Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Disemba 31 mwaka 2024. Mada ya leo inasema upendo unaotolewa bila masharti. Sio tu kwamba Mungu aliendelea kuwapa Waisraeli upendo wake bila masharti licha ya uasi wa mara kwa mara, lakini Mungu pia anaendelea kutupa upendo bila masharti hata wakati tungali wenye dhambi. Hatustahili upendo wa Mungu na hatungeweza kuufanyia kazi. Kinyume chake, Mungu hatuhitaji. Mungu wa Biblia hahitaji chochote. Matendo sura ya 17 aya 25. Upendo wa Mungu kwako na kwangu na kwa watu wote ni kwa hiari yake mwenyewe. Linganisha Ufunuo sura ya 4 aya 11 na Zaburi 33 aya 6. Aya hizi zinatuambia nini kuhusu uhuru wa Mungu kuhusiana na uumbaji? Mungu aliumba ulimwengu huu kwa hiari, na kwa sababu hii Mungu anastahili utukufu wote, heshima na uweza. Mungu hakuhitaji kuumba ulimwengu wowote. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu tayari alifurahia uhusiano wa upendo uliokuwepo ndani ya Utatu Mtakatifu. Soma Yohana sura ile ya 17 aya 24. Inatuambia nini kuhusu upendo wa Mungu kabla ya ulimwengu kuwako? Mungu hakuhitaji viumbe kama kitu cha kupokea upendo wake. Lakini kulingana na tabia yake ya upendo, Mungu alichagua kuumba ulimwengu na kuingia katika uhusiano wa upendo na viumbe. Sio tu kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu kwa hiari kama udhihirisho wa upendo wake mwingi, lakini Mungu pia anaendelea kuwapenda wanadamu bila masharti. Hata baada ya wanadamu kuanguka katika dhambi katika bustani ya Edeni, na hata baada ya sisi wenyewe kufanya dhambi. Baada ya anguko la Edeni, Adamu na Hawa hawakuwa na haki ya kuendelea kuishi na kupokea upendo wa Mungu. Lakini Mungu anayetegemeza vitu vyote kwa amri ya uweza wake, Waebrania sura ya 1 aya 3, katika upendo wake mkuu, rehema na neema yake aliyategemeza maisha yao na amefanya njia ya kuwapatanisha wanadamu na nafsi yake kwa upendo. Na upatanisho huo unatujumuisha sisi pia. Ukweli kwamba Mungu anaendelea kuupatia ulimwengu huu upendo licha ya kuanguka na uovu wake unatuambia nini kuhusu upendo na tabia yake? Ni kwa namna gani ukweli huu unapaswa kutufanya tumpende yeye pia? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, hii ni Disemba 31, mada ikisema upendo unaotolewa bila masharti. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.